Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Je, nina imani na tume ya uchaguzi ya Tanzania? Ukweli wa Mungu ni kwamba jibu ni hapana. Hii ni tume ya Magufuli na CCM yake. Mwenyekiti wa tume na makamishna wake wote wameteuliwa na Magufuli, na Magufuli ni mgombea. Mtendaji mkuu wa tume ya uchaguzi ambaye ndio Chief Executive Officer wa tume ni mteule wa Magufuli, na Magufuli ni mgombea. Wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yote nchi nzima, wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa ni wateule wa Magufuli, na Magufuli ni mgombea, na alishawaambia hadharani, hadharani kabisa kwamba hawezi akawapa kazi akawapa magari na mishahara mizuri alafu watangaze wapinzani washindi. Sasa tume ya aina hii tukisema tuna imani nayo, tutakuwa tunafumba macho, tunachopeka vichwa vyetu kwenye mchanga, tunajiona hatuoni hatari, wakati hatari imetuzunguka kila mahali. Hii sio tume huru, sio tume huru kabisa. Wakati wa miaka 5 ya mwisho ya Rais Kikwete alianzisha mchakato wa katiba mpya. Iliundwa tume ya katiba mpya iliyoongozwa na waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais wa zamani Mheshimiwa Jaji Warioba. Katika ripoti ya tume ya katiba kuna juzuu nzima, kuna volume nzima ambayo inazungumzia tume huru ya uchaguzi. Na tume ya Warioba ilisema tume hii ya sasa ya uchaguzi sio huru, haiwezi kaendesha uchaguzi ulio huru, wa haki na credible. Kwa hiyo ninaposema tume hii sio huru na hatuna imani nayo, sio kotiokoti maneno hewani tu, ni maneno ya kweli. Tume hii imejithibitisha over the years kwamba haina uhuru. Hata hivyo, pamoja na yote hayo, hatuwezi tukawaachia uchaguzi kwa sababu wataharibu zaidi. Tutapambana hivyo hivyo, tutabanana hivyo hivyo. Kila jimbo litapiganiwa, kila kata itapiganiwa, nchi nzima itapiganiwa. Na mara hii tumesema kwamba kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi wameambiwa wasitutangaze, endapo tutashinda, tutatumia kila aina ya njia, tutaamsha Watanzania kudai matokeo halali yatangazwe.